Maneno mazuri, maneno ya kufurahisha, maneno ya kufanya roho ya mwenzako itulie. Mwenzako anakuambia nipe kalamu, nipe kitabu. Uko mbali na kitabu, huwezi kujibu, huwezi kumwambia sawa, huwezi kumpa. Unachokifanya unamjibu majibu mazuri tu, bwana asante, lakini kiko mbali sana kidogo. Kitu gani utakuwa umetia ndani ya moyo wa mwenzako? Kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo jema ni sadaka. Jambo lolote zuri unalolifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa. Kama vile ambavyo unapozungumza maneno mabaya, unapozungumza fuhshi, maneno machafu ambayo hayazungumzwi katika jamii, lakini unapata madhambi. Unapotamka maneno machafu ambayo ni aibu katika jamii kuzungumzwa, unapata madhambi. Wala aksu, unapojitahidi mdomo wako ukatoa maneno safi, hautoi maneno machafu, hautoi maneno ya fuhshi, maneno mabaya, haumtukani mtu. La takunu sababin. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
msiwe ni watu ambao ndimi zenu za kutukana tukana ovyo, we kazi yako ni kutukana. La takunu sababin, msiwe na sifa hiyo, kwa sababu kumtukana Muislamu ni kitu kibaya. Kwa hiyo maneno mazuri yanayotoka kwenye kinywa chako, maneno hayo ujue ndugu yangu ya kwamba unalipwa kama vile ulivyotoa sadaka.